Draw za kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika zimefanyika hii leo kuamua nani na nani wanakutana kati ya timu nane zilizokata tiketi ya kusonga mbele na mashindano haya. Hapa namaanisha mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kutoka Tanzania timu mbili zipo katika mashindano haya. Yanga wao wapo katika kombe la shirikisho barani Afrika, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao wapo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya draw ya leo, timu mbalimbali zimekwisha amuliwa nane na nane wanakwenda kukutana katika hatua zinazofuata. Katika robo fainali kombe la shirikisho, timu zilizofanikiwa kukata tiketi ilikuwa ni Pyramids kutoka Misri, US Monastir kutoka Tunisia, USM Alger kutoka Algeria, Rivers United kutoka Nigeria. Wakati huo Marumo Gallants kutoka South Africa, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, AS FAR Rabat kutoka Morocco pamoja na Yanga Sports Club kutoka nchini Tanzania. Mara baada ya draw, timu kutoka Tanzania Yanga Sports Club wao wamekwisha kumfahamu mshindani wao au mpinzani wao. Wao watashuka dimbani dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria. Mchezo wa kwanza Yanga watalazimika kusafiri kuelekea nchini Nigeria na mchezo wa pili utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi zingine katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Pyramids kutoka Misri wao watashuka dimbani dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa, wakati huo US Monastir wao watashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas. USM Alger wao wana kibarua kizito mbele ya AS FAR Rabat kutoka Morocco, wakati huo Rivers United wao watakuwa nakipiga na Yanga Sports Club. Hii ni nafasi kwa Yanga kurudisha kisasi. Ikumbukwe Rivers United walishawahi kufika nchini Tanzania wakapata ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kisha wakapata tena ushindi katika mchezo wa marejeano uliopigwa nchini Nigeria na kufuzu kuingia katika hatua inayofuata ya kombe la klabu bingwa katika misimu miwili iliyopita, na Yanga wakiondoshwa katika mashindano haya. Hivi sasa Yanga wana kibarua kizito cha kufuzu hatua ya nusu fainali kutengeneza rekodi katika vilabu vya Tanzania ambavyo ni muda mrefu havijawahi kufuzu kuelekea katika hatua za mbele mbele katika mashindano haya. Wakati haya yakitokea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kunako klabu bingwa barani Afrika hii leo pia imefanyika draw ya kuamua nani na nani wanakutana katika hatua zinazofuata. Ikumbukwe kutoka Tanzania, Simba Sports Club wao ndio ambao wanaiwakilisha Tanzania katika mashindano haya. Timu zilizofuzu katika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, Al Ahly kutoka Misri, CR Belouizdad kutoka Algeria, JS Kabylie kutoka Algeria, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Raja Casablanca kutoka Morocco, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa pamoja na Esperance de Tunis wao wakitokea nchini Tunisia. Mara baada ya draw ya robo fainali, Simba wao wamedondokea mdomoni mwa mabingwa watetezi Wydad Casablanca. Mchezo wa kwanza Simba watauanza nchini Tanzania na kisha kumaliza mchezo unaofuata wakiwa ugenini nchini Morocco. Mechi zingine za robo fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, Al Ahly kutoka Misri wao watashuka dimbani dhidi ya Raja Casablanca kutoka Morocco. CR Belouizdad wao wana kibarua kizito mbele ya Mamelodi Sundowns ambao wamefanikiwa kumaliza hatua ya makundi bila kupoteza mchezo wowote. JS Kabylie wao wana shughuli nzito dhidi ya Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Mechi hizi zitaamua nani na nani wanasonga kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Simba kutoka Tanzania wana kibarua kizito cha kutafuta nafasi ya kutengeneza rekodi ya kuingia nusu fainali, rekodi ambayo ndiyo matamanio ya mashabiki wa Simba pamoja na uongozi wa Simba. Mapema mwanzoni mwa msimu huu wao walitangaza kuitaka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wamefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali. Sasa wana shughuli nzito ya kuhakikisha wanafuzu kuelekea katika hatua inayofuata. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale zinapojitokeza. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali pindi zinapojitokeza. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.